Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Kilimo ni mojawapo ya sekta muhimu sana katika uchumi wa Tanzania. Sekta ya kilimo ambayo inachangia kutoa fursa za ajira kwa zaidi ya asilimia 60.
Vision ya Mheshimiwa Rais ni kujenga inclusive economy. Kwa hiyo anajenga msingi wa sekta ya kilimo kuwa sekta ya kibiashara.
Mara baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, bajeti ya kilimo ilitoka bilioni 294 mpaka bilioni 751, bajeti ambayo haijawahi kuwepo kwa miaka yote toka Tanzania imepata uhuru.
Miaka 3 ya nyuma tulikuwa tunazalisha kwa kupangiwa, lakini saa hizi tunalima kilo tunazotaka wakulima.
Tayari serikali yetu imetuandalia namna tunavyoweza kuuza mazao yetu. Kabla ya hapo ilikuwa wale wanunuzi wanapokuja tunapitia ngazi nyingi nyingi hapo. Leo wanapita mashambani kukagua parachichi ziko tayari. Ninakaa kwenye kiti baba, mchumaji anakuja mwenyewe, nakaa kwenye kiti tena na ngoja hela yangu iingie kwenye account au nipate hela yangu kesho. Kwa nini nisimfurahie mama?
Mitatu ya nguvu na Rais Samia shambani ni uthubutu na uzalishaji wenye tija.